Hello, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika session yetu ya darasa la maandiko, na nataka nikupe nafasi nzuri tena ya kujifunza neno la Mungu kwa muda wa lisali moja uweze kujengwa. Kama pata muda wakati huu tuombe pamoja, alafu then tuanze. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza tena. Tunaomba na kupokea kwamba maarifa yako yanawasilishwa kwa namna iliyo rahisi, tunawezeshwa kushare kwa ubora wake, na wewe mtazamaji anasikia katika uzuri wote, bila changamoto, bila tashwishi, bila confusion. Neno linakuwa wazi sana kwake. Kile ambacho tuna share hapa anasikia katika uhalisia wake. Hakutakuwa na distortion yoyote katika ujumbe kwenye kutoa na kupokea. Anasikia, anajengwa, anaimarishwa na mwenendo wake unaathirika pamoja na nia na kiu ya kutaka kufahamu zaidi na kuwajulisha wengine yale aliyojifunza katika jina la Yesu. Amen. Karibu tena katika kipindi kingine cha darasa la Maandiko Matakatifu, na nataka kipindi kilichopita tuliangalia namna ambapo mitume walihubiri ujumbe wa Injili, na tulijikita zaidi kumtazama mtumishi wa Mungu Mtume Petro, na tumeona kwenye Matendo ya Mitume 1 namna alivyotii agizo la Bwana Yesu kwenye Luka 24 mstari wa 47, asema kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi litahubiriwa kwa mataifa yote kuanzia tangu Yerusalemu. Tukajifunza ile neno toba maana yake nini. Tukaona toba neno la Giriki metanoia, ambayo maana yake ni badiliko linalotokana na ufahamu fulani ulioingia, change of mindset. Huko mbele tutapata muda wa kuchambua toba kwa undani zaidi, lakini nataka kwanza tuone ujumbe wa maandiko. Baadaye tukaangalia watu wakitubu au wakigeuka wanapokea nini. Wakasema wanapokea habari, anapokea ondoleo la dhambi. Akasema kwa jina lake. Tukaangalia jina nini, tukasema jina ni accomplishment, kila ambacho Yesu amekifanya katika kufa na kufufuka kwake. Kwa mantiki hiyo tunao uwezo, tuna sababu ya kusema mitume walitakiwa kuhubiri hizo habari za jina lake, kufa na kufufuka kwake na matokeo yake ambayo ni ondoleo la dhambi. Tumeona Petro alivyohubiri kwenye Matendo ya Mitume 2, amehubiri habari za toba na ondoleo la dhambi. Amehubiri habari za toba na ondoleo la dhambi, akiwaambia tubuni basi mrejee, tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu ili mpate ondoleo la dhambi. Kwenye 3 mstari wa 19 pale anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwenye 3:26 anasema alimtuma kwenu kwanza kwa kuwabarikia, kwa kumwepusha kila mmoja na maovu yake. Kwenye 4:12 akasema hapana jina jingine tupewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Tukaangalia kuokolewa kwenye nini, tukaenda kwenye Mathayo 1:21 ambaye anasema mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa wokovu kwa jina la Yesu ni kuondolewa katika dhambi au kuokolewa kutokana na hatari inayoitwa dhambi. Tukaenda fast forward kwenye sura ya 5, tukaona anahubiri habari za Yesu ambao amemtundika mtini, Mungu alimfufua na akasema ili awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo amebadilisha neno msamaha, ondoleo, akaweka msamaha. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ni neno moja Kigiriki aphesis, msamaha wa dhambi. Toba au kugeuka ili wapokee msamaha wa dhambi. Tukaenda mbali zaidi mpaka kwenye Matendo ya Mitume 10, Petro akiwa nyumbani kwa Kornelio akahubiri tena mbele ya Kornelio, mtu ambaye alikuwa anaonekana mtaua, mchaji wa Mungu, mtu ambaye anatoa sadaka nyingi, anafanya ibada kwake, alafu aliona na maono. Lakini alipofika kwake akamwambia kwenye mstari wa 43 kwenye Matendo ya Mitume 10, akasema huyo manabii wote wamshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie pamoja na Kornelio atapata ondoleo la dhambi. Kwa mbali na kwamba Kornelio alikuwa na matendo mema mazuri mengi sana, angeitwa leo Mkristo safi kabisa, anatoa vizuri, ana ibada zake kadhaa, lakini kama amwamini Yesu Kristo hawezi kupata ondoleo la dhambi. Tutaangalia huko mbele kwa nini imekaa hivyo, lakini imani katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo, imani katika hilo jina la Yesu, ndipo ambapo tunapata ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbele kidogo kuangalia kwenye Matendo ya Mitume 13, mtu mwingine sasa hapa anahubiri ambaye anaitwa Paulo. Paulo anahubiri kuanzia mstari wa 16. Habari ndefu kidogo. Paulo aliposimama pale akaanza kuhubiri habari za Naba, akaanza kuanzia kabisa kule kwa kina Daudi, kwa kina Nabii Samueli, kwa kina mpaka akafika akaanza kumuelezea Yesu. Mstari wa 22 anasema hivi: naye alipokwisha kumuondoa huyo akamuinua Daudi ya mfalme, akamuinua Daudi wa mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Anasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu. Paulo ameanza moja kwa moja na neno Mwokozi ambaye ni Yesu, kama alivyoahidi. Ameahidi kutokea wapi? Aliwaahidi wakina Daudi, aliwaahidi wakina Ibrahimu, aliahidi wakina Samueli. Kwa hiyo tunaposoma Agano la Kale, narudia tena kusema tunasoma habari za ahadi ya kumkomboa mwanadamu au ahadi ya kumwokoa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Paulo anasemaje? Mstari wa 24, Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake. Naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani ya kuwa mimi ni nani? Akasema mimi siye. Na lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Maana yake ana mamlaka kuliko mimi. Mstari wa 26 anasema, ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Neno la wokovu. Angalia yale maneno, neno la wokovu. Kwa hapa anaenda kuhubiri habari za wokovu. Anasemaje? Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua wala maneno ya manabii. Angalia, hawakumjua huyo Yesu wala hawakujua nini? Maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato wameyatimiza kwa kumhukumu. Maana yake walimhukumu Yesu wakiwa hawajui ya kwamba wanatimiza maandiko, watimiza yale ambayo tayari yaliandikwa kwa habari ya Yesu. Mstari wa 28, na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Unaona anachokifanya Paulo? Anahubiri habari za jina, kufa na kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Mstari wa 29, hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa Yesu, kufa, kuteswa, kufa na kufufuka, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini, lakini Mungu akamfufua. Kwa hajaacha tu habari za kufa, ameongeza na habari za ufufuo, lakini Mungu akamfufua katika wafu. Mstari wa 31, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Mstari wa 32, maana yake yeye hakuwepo. Anasema na sisi tunahubiri habari njema, angalia, ya ahadi ile waliopewa mababa. Paulo akisema mababa, maana yake anazungumzia watu wa kina Ibrahim, wa kina Isaka, wa kina Yakobo. Wayahudi wanawaita wale watu mababa. Anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto hiyo ahadi hiyo ya baba kwa kumfufua Yesu kama alivyoandika katika Zaburi ya pili, wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo Zaburi ya pili hapa amenukuu Zaburi ya pili mstari wa 7 inayosema wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Angalia yale maneno, mimi leo nimekuzaa. Unaona kama wakati Daudi anasema maneno hayo ni kama vile huko kuzaliwa ni leo, leo ya leo ya wakati huo. Lakini wakati Daudi anasema wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa, alikuwa anatabiri habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ndio namna Mungu anavyozaa. Tutaelezea huko mbele namna gani Mungu anavyozaa katika ufufuo. Kwa sababu Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Warumi 8:29. Mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwenye Wakolosai 1:18 anasema mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni namna Mungu anapozaa familia yake. Yesu akiwa mzaliwa wa kwanza, na sisi tumezaliwa kwa sababu ya kuamini katika kufufuka kwake. Kwa hiyo mimi leo nimekuzaa. Ukisoma kikawaida unazungumza habari za kuzaa watoto, lakini hapa Mungu hazai watoto physically au biologically kama wakina mama. Mungu anazaa kwa kufufua roho zilizokufa. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa kufufuka ni mfano, sio tu mfano, lakini ni kutufundisha ambapo Mungu anazaa watoto wake kwa imani au kwa kuziamini nguvu zake zilizomfufua Yesu Kristo. Yesu akiwa prototokos, mzaliwa wa kwanza, prototype Yeye aliyetangulia kutoka katika mauti, na wote wanaomwamini baada ya hapo wanafanyika watoto wa Mungu kama Yesu alipofanyika mwana wa Mungu. That's very important. Akasema na sisi tunahubiri habari njema waliopewa mababa. Mstari 33, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo leo hii ni siku ya ufufuo, sio leo ya sisi leo, wala sio ya kina ya mtunzi wa Zaburi ya pili mstari wa 7 Daudi. 34 anasemaje? Na tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kuona uharibifu, amenena hivi. Na tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kuona uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo yaliyo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa mambo yaliyo matakatifu ya Daudi yaliyoamini, au the sure mercies of David. Walipokuwa anatabiri vile ambavyo vinaitwa mambo matakatifu ya Daudi, ilikuwa ni habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Hivi ndivyo Petro anapofafanua haya. Angalia kwenye mstari 35. Kwa hiyo anena pengine, ambayo Daudi anena hiyo, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwenye sura zilizopita tumeona amechukua kwenye Zaburi ya 16, hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu. Akasemaje? Kwa maana Daudi akiisha kutumika shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa Paulo anasema hivi, kitendo cha Daudi kusema hutamwacha mtakatifu wako auone uharibifu, alikuwa ajizungumzie mwenyewe kwa sababu kaburi lake liko Yerusalemu. Alikuwa anazungumza habari za mtu mwingine ambaye mwili wake hautakaa kaburini, atafufuka. Angalia, anasema bali huyo aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu, huyo ni Yesu. Kwa Daudi hajafufuka, lakini Daudi alikuwa anataja ufufuo wa Yesu Kristo kana kwamba ni ufufuo wake, kama ambavyo nimekuambia kwenye sura zilizopita, kwenye uchambuzi uliopita, ya kwamba Daudi anasimama nafasi kama Kristo katika Zaburi. Mstari wa 38. Basi matokeo sasa. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo ambao Petro anasemaje? Kwa jina lake, kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Huyo nani? Yesu, ambaye alitabiriwa na manabii Musa kwenye Torati na manabii na Zaburi ya kwamba atakufa, na ahadi hiyo imetimia ya kwamba alikufa na akafufuka siku ya tatu. Kwa huyo aliyekufa na kufufuka mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi ni mahubiri. Unahubiri nini kwenye msamaha wa dhambi? Watu wengi wanachanganya sana. Huwezi kwenda kwa wenye dhambi ukaambiwa acha dhambi uje kwa Yesu. Unaenda kuwahubiria msamaha wa dhambi. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu ili ninyi mpokee msamaha wa dhambi. Hiyo ndio kitu cha kuwahubiria wenye dhambi. Yesu alikufa nafasi yako. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini huo mshahara wa dhambi ambao ni mauti Yesu aliuchukua ili wewe upate bure. Karama ya Mungu ni uzima, ili upate kama karama au kama zawadi bure uzima katika Kristo ambao hakufanyia kazi. Alikufa yeye ili wewe muamini upokee. Akasema kwa huyo mnahubiriwa habari za msamaha wa dhambi. Angalia mstari wa 39 anasema, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki. Kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki katika Torati ya Musa. Kwa lugha rahisi anasema ukisoma kwenye Torati ya Musa unagundua watu wanaojitahidi kutafuta haki kwa jitihada zao wenyewe. Anasema hivi, watu ambao hawawezi kuhesabiwa haki huko wakimwamini Yesu Kristo ambaye pia Musa aliandika kwenye Torati hiyo hiyo, wanapata kuhesabiwa haki. Sasa kuhesabiwa haki ni neno tricky kidogo. Kuhesabiwa haki ni neno kidogo ambalo unaweza usilijue kama usipofundishwa maana yake. Mtu ukisoma Kiingereza anasema hivi, and by him all that believe are justified. Hii ni lugha ya mahakama. Justified from all things which you could not be justified by the law of Moses. Kuwa justified ni kuwa ni lugha ya kimahakama pale ambapo jaji anatangaza ya kwamba wewe hauna hatia. Neno la Kigiriki la justify hapo ni dikaio, D I K A I O O, dikaio, ambayo maana yake ni to declare righteous, to announce as innocent. Ni kutangaza ya kwamba huyu ana haki, ni kutangaza ya kwamba huyu hana hatia. Kwa hiyo ndani ya Kristo, mtu anapomwamini Yesu Kristo anahesabiwa kuwa hana hatia. Kwa nini?
Kwa sababu Yesu amechukua hatia yake. Yesu amekufa nafasi yako. Mshahara wa dhambi ambao ni mauti, Yesu ameuchukua. Hiyo ndio Injili. Kwa Injili tumeona imeofa msamaha wa dhambi na imeofa justification, kuhesabiwa haki. Kwa mbele za Mungu unasimama, katika mahakama ya Mungu unasimama kana kwamba haujawahi kuwa na kosa, innocent, asiye na kosa. Ndio maana ya dikaio. Na Paulo amehubiri haya sehemu nyingi sana juu ya kuhesabiwa haki. Kwa mfano, ukisoma kwenye Warumi 5 mstari wa kwanza, anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki, Warumi 5 mstari wa kwanza, itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikiria neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu. Anasema tukiisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa maana ya kumwamini huyo Yesu. Unajua wakati mwingine neno kuamini na kwa gumu kwa watu wengi, kwa sababu kuamini, nimeona mtu mmoja anasema kwa imani, kuamini nini? Kuamini hivyo hivyo. Kuamini lazima uelezewe. Kuamini ni kufanya nini? Unapozungumza swala la kuamini, unazungumza mambo mawili. Ndio maana natumia habari za kufa na kufufuka. Imani iko katika hayo mambo mawili. Unaposema unamwamini Mungu, unaangalia habari za kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Namna gani? Nikisema na kuamini, maana yake na kutrust, sina mashaka na wewe. Kuna mambo mawili unatazama. Jambo la kwanza unapozungumza imani unatazama uaminifu wa yule unayemwamini. Sio wewe mwenyewe, uaminifu wa yule unayemwamini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapozungumza imani, unazungumza uwezo wa yule unayemwamini. Jambo la kwanza, uaminifu na uwezo wa kutenda yule unayemwamini. Kwa mfano, ukiambiwa sasa hivi tu na mtu akikwambia naomba unitafutie milioni 2, unaweza ukawa na rafiki yako ni mwaminifu sana kabisa, sio mchoyo, lakini kikubwa atakachokuwa nayo ni 200,000. Ni mwaminifu katika kutoa, lakini hana uwezo. Lakini unaweza ukamkumbuka mtu mwingine ambaye anaweza akawa na milioni 10 kwenye akaunti yake benki, lakini ni mchoyo, sio mwaminifu kwenye utoaji. Ngoja nikupe mfano mwingine. Kwa huwezi kumtaja huyo mtu. Kwa kuna mtu ambaye ni mwaminifu lakini hana uwezo wa kutenda na anachotakiwa kutenda. Kuna mtu ambaye anaweza kutenda lakini hana nia au sio mwaminifu katika kutenda. Kwa mfano, ukiwa kwenye gorofa, mfano gorofa ya 5, mfano nataka kushuka chini na moto umewaka pale kwenye ngazi na kwenye lifti haifanyi kazi na moto unakukaribia, uko gorofa fulani hivi unatakiwa ushuke na kuna mtu anatakiwa wakudake. Ukaangalia chini ukamwona mtu mmoja rafiki yako, lakini wewe una kilo 100, yeye ni mwembamba kilo baiti 1. Hata akiweka mkono wake hapo akimwangukia unamvunja vunja kabisa. Akikwambia naruka, ukimwambia naruka, anamwambia njoo ruka rafiki yangu, unasema kwa kweli mimi najua unanipenda sana ila hutaweza kunidaka. Kwa tayari umegundua huyu ni mwaminifu, hawezi kukuruka. Ukiruka lazima atakudaka, anakupenda, lakini mtacrash wote wawili. Lakini mwingine unakuta anao uwezo lakini kuna kasheshe. Kwa mfano, wewe ni mtoto wa miaka 6, anataka kudondoka gorofani, ni mwembamba, alafu kuna mtu ni bouncer yuko chini anamsubiria, alafu anasema nataka nishuke kwenye hii gorofa unidake. Alafu akimtazama vizuri akagundua, huyu ndio yule kaka aliyenikosa risasi 6 juzi. Ni kweli anao uwezo ila nia hana, sio mwaminifu kutenda. Kwa hiyo kunaweza ukawepo na uwezo lakini usiwepo na uaminifu. Huwezi kumwamini yule mtu ambaye ametoka kukupa sumu mara 5 ukaponyoka kufa, alafu uko gorofani unataka kushuka, ni bouncer. Unamwambia ni dake, ukigundua ni yeye unasema tafutie njia nyingine. Huwezi, hata ukishuka uamini, you trust no that person, you don't trust. Kwa unapotaja imani kwa Mungu, hautaji tu nia ya Mungu kutenda, unataja na uwezo wake wa kutenda. Sasa katika Yesu amefanyeje haya yote? Jambo la kwanza, kifo cha Yesu ni ushahidi ya kwamba Mungu ana nia ya kutuokoa.
Yes, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Maana yake kama ametoa this best mwana wa pekee, the only begotten son, monogenes, amemtoa Yesu peke yake. Maana yake hakuna kitu kingine ambacho Mungu amebakiza cha kutoa. Ni sawa na kusema kama huyu mtu ameuza nyumba zake 10 kunisomesha, atashindwaje kunipa gari, atashindwaje kunipa chakula? Umeona? Kwa amefanya, God did the best kwa kumtoa Yesu Kristo. Hiyo ni uaminifu wake. Kwa tukitaka kuona uaminifu wa Yesu, wa Mungu, tukitaka kuona upendo wa Mungu, tukitaka kuona nia ya Mungu kutuokoa, tunatazama kifo cha Yesu. Lakini ndugu zangu, Yesu angekufa tu na asingefufuka, hata imani yetu bado isingekuwa na nguvu. Kwa lugha rahisi, kifo cha Yesu ni uaminifu wa Mungu. Ufufuo wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Kama Yesu angekufa alafu asingalifufuka, maana yake dhambi zetu zilizokuwa ni nyingi zimewekwa juu ya mwili wake zikamshinda, akabaki kaburini. Lakini iwapo amefufuka, maana yake ni tangazo la wazi ya kwamba kile kinachowatesa nimekichukua, nimepambana nacho, nimeibuka mshindi. Mnaweza mkanitumaini mimi. Ndio maana ufufuo ni tangazo la wazi. Nasemaga resurrection is a legal document that God has gained victory upon our sin, juu ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunapozungumzia imani sio kitu kizito. Unazungumzia kwamba kwa kweli alichokifanya Mungu katika Kristo, katika kufa na katika ufufuo, inaweza kuniokoa. Hiyo ndio maana imani. Ndio maana watu wengi wanaohubiri jitihada zao wanakosea. Ukifika habari za wokovu, Yesu ni Mwokozi na wewe sio mwokozi mwenza. Yesu ni Mwokozi peke yake. Wewe unatakiwa kusema asante kwa sababu ya kuniokoa. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa unaposema tunaposema kwa imani, maana yake kwa kutrust utendaji wa Mungu katika Kristo, alimtoa kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza, okay, kufa kwa Yesu ni muhimu, lakini kufufuka kwake ni muhimu pia. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, hapa tusome hapo alafu tuendelee na hii kuhesabiwa haki. Ukienda kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, tumesoma kwenye sura, kwenye discussion zilizopita, mstari wa 14 na 17, mistari hiyo miwili nataka tusome 14 na 17. Kuna mambo ambayo Paulo huyu huyu ameandika kwa nguvu. Akasema naam, asema mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kwa kama Yesu hakufufuka, hakuna imani ya Kikristo hata kama alikufa. Kwa imani yetu sio kwenye kufa tu, lakini ni kufa na kufufuka. Ukisoma juu pale lile alilotolewa tangu mwanzo, amesema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kwamba alizikwa na akafufuka kama yanenavyo maandiko. Haiwezi kuwa nusu ya hiyo. Kama umehubiri Injili na hujahubiri habari za kufa kwake, hujahubiri uaminifu wa Mungu. Kama umehubiri Injili na hujahubiri habari za kufufuka kwake, hujahubiri nguvu za Mungu. Kwa hiyo unapohubiri Injili lazima utaje uaminifu wa Mungu, utaje na nguvu za Mungu. Hiyo ni jambo la msingi. Kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure. Hakuna haja ya kushika mic hapa na kuanza kuhubiri mtu ambaye dhambi zetu zilipokuwa juu yake akafa. Maana yake kama ambavyo zilikuwa zinatutisha sisi, zimemtisha na yeye na zimemuua. Good news, Jesus is risen. He is alive. Alifufuka. Mstari wa 17. Ndio maana shida ilikuwa kubwa sana kwa ajili ya ufufuo wa Yesu Kristo. Paulo amefungwa mara nyingi akiendelea kutetea kwamba Yesu yuko hai. Mstari wa 17 anasema hivi, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Angalia anaposema mngalimo katika dhambi zenu. Kwa lugha rahisi, unaposema mimi sina dhambi, mimi nimetakaswa, mimi nimeoshwa, mimi nimehesabiwa haki, sio kujimwambafai, sio kujisifia, sio kujiona, ni kuitukuza mauti yake na ufufuo wake. Ni namna ya kumheshimu Mungu. Lakini Mkristo anayejitangaza mimi ni mdudu tu, mimi ni mwenye dhambi tu, anafikiri ananyenyekea, lakini kiburi kilichosimama. Anamfanyia Mungu kiburi, anadharau mauti ya Yesu Na ufufuo wa Yesu Kristo. Tunapokiri habari za kutakaswa kwetu, habari za kuoshwa kwetu, habari za kufanyika wana wa Mungu, habari za matokeo ya kazi ya msalaba, tunamtukuza Yesu. Ndio maana nyimbo nyingi zinazoitwa za Injili hata hazimtukuzi Yesu, maana hazitaji kufa kwake, hazitaji kufufuka kwake, hazielezi matokeo ya kufufuka kwake. Nyimbo za kusengenya tu watu, watanijua, watanijua, vitu kama hivyo, maadui zangu lazima wafe, vitu kama hivyo. Lakini habari hizo zinazoitwa za Injili ni lazima iguse kufa na kufa kwa Yesu Kristo. Na mitume walihubiri kwa nguvu. Matendo ya Mitume iko wazi na nyaraka iko wazi. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zetu. Asante kwa sababu Yesu amefufuka, imani yetu sio bure, hatuko katika dhambi zetu. Sisi tumetakaswa, sisi tumesamehewa dhambi. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye Matendo ya Mitume ile 13 pale. Turudi Matendo ya Mitume 13, sasa tukaangalia pale anaposema. Kwa hiyo anasema kila amwaminie huhesabiwa haki. Tukaenda kwenye Warumi yetu pale, Warumi 5. Tukaenda kwenye Warumi 5 tukaona kitu kizuri sana pale ambapo alisema huyu mtumishi wa Mungu Paulo, maana tunamwangalia Paulo hapa. Akarudia tena kwenye Warumi 5:1 akasema kitu cha muhimu sana. Hiyo ni Warumi 5:1, Warumi 4:25. Anasema ambaye, kwenye mabano hapa tunaweka Kristo, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Warumi 4:25, alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Ni kweli. Kwa hiyo cha kwanza, Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, lakini habari njema ni kwamba alifufuliwa. Kwa hiyo makosa yetu hayakumkabidhi, hakumbakiza kaburini. Alitolewa, maana yake he was delivered kwenda kufa kwa ajili ya makosa yetu, lakini amefufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa Yesu akisema ninyi mnayo haki ya Mungu ndani yangu, ni kwa sababu ya mauti yake na ufufuo wake. Angekufa tu bila ufufuo, tusingekuwa na uhakika kwamba tumehesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni sema maana yake kuwa regarded as righteous, kuonekana kwamba innocent before God. Ngoja nikuonyeshe mistari mingine ya msingi sana. Ukienda Warumi hiyo 4, ukirudi juu Warumi 4 mstari wa 6 hadi wa 8, anasema kama vile Daudi aunenavyo uheri wa mtu yule ambaye Mungu, angalia, amuhesabia haki pasipo matendo. Oh-oh. Kwa kuna haki ambayo sio tendo la mtu, ni tendo la Yesu peke yake. Kwa Mungu anakuhesabia, unakuwa regarded as righteous. Ndio maana ametumia neno even as David also described the blessedness, ni baraka hiyo, of a man unto whom God impute righteousness. Kuimpute maana yake ni kumpa kitu mtu ambacho hakuwa nacho. Yaani kasema wewe unacho hiki ambacho hukufanyia kazi. Impute, unahesabiwa. Ni haki ya kuhesabiwa, sio haki ya kujitahidi, sio haki ya kutafuta. Akisemaje? Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Amenukuu katika Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Hiyo Warumi 4 mstari wa 7 ni Zaburi ya 32. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Huwa anashangaa watu wanawatishia waamini, wanasema unajua siku ile Mungu atapitisha dhambi zetu mbele yetu. Oh, screen itakapowashwa utakuwa wapi? Nikawa naulizaga, Mungu anawasha Sony, anawaza LG, anawaza ipi? Kwa huko mbinguni ambapo unawaza Mungu atakuwa ana screen gani? Kwa ukisoma kwenye mstari wa 8 unaona Paulo anaendelea kusema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Siku moja nilisoma hapa kwenye mkutano wa maaskofu mahali, wachungaji mahali, wakasema hem soma tena, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Hajasema hakosei, amesema hamhesabii. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Mstari wa 9 unasemaje? Basi je, uheri huo au baraka hizo ni kwa waliotahiriwa au kwa wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kuwa haki. Haki maana yake ile ile kuwa righteous, kuwa asiye na hatia. Alihesabiwaje haki? Anasema mstari wa 10, alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Anasema si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa.
Lugha rahisi, sio kwa tendo la kutahiriwa. Huku chini anaeleza kuonyesha imani inapatikana kwa nini. Angalia. Angalia. Mstari wa 15 anasema hivi, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na kwa uzao wake, sio kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa ikiwa ni kwa imani, maana yake umemtazama Mungu kwenye uweza wake na uaminifu wake, ndio imani. Ikiwa ni kwa jitihada zako, maana yake umeutukana uweza wake, umeudharau uaminifu wake. And that is very bad. Injili ni kubaki katika uaminifu wa Mungu, kumtoa Yesu Kristo na kubaki katika nguvu ya Mungu, ufufuo wa Yesu Kristo. Alitolewa, mwisho hapa mstari wa 25 anasema alitolewa kwa sababu ya maovu yetu, makosa yetu, na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Paulo anasema ufufuo wa Yesu ni tangazo ya kwamba hatumo katika dhambi zetu. Why? Because of what Jesus has done. Kile ambacho Yesu amekifanya ndio ambacho kimetupa hii nafasi bora kabisa katika Mungu. Nafasi ya muhimu sana katika Mungu. Kwa jambo la msingi sana, nataka nikuonyeshe kitu kingine hapa ambacho kitakusaidia kwenye mstari mwingine hapa. Kwenye Warumi, ukirudi nyuma hapo kidogo. Warumi 3 nyuma tu hapa. Warumi 3 kuanzia mstari wa 21 hadi 26. Angalia anapozungumza habari za kuhesabiwa haki tena. Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Unaweza ukasema pasipo matendo. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Inashuhudiwa na vitabu vya Musa na manabii. Maana yake Agano la Kale zima. Agano la Kale zima ni habari za haki ya Mungu inayopatikana kwa imani, sio kwa sheria, sio kwa jitihada. Ndio maana inashuhudiwa na Torati ambayo ni ya Musa na manabii, vitabu vyobaki. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Kama umeshaelewa imani, unaelewa hapo maana yake nini? Katika Kristo Yesu wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kinachotuunganisha wote ni imani katika Kristo. Mstari wa 25 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake nje ya Kristo wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kinachotakiwa, mstari wa 28 anasemaje? Wanahesabiwa haki bure, haki isiyotendewa kazi, freely justify freely. Unahesabia haki bure isiyotokana na sheria, isiyotokana na matendo, kwa neema yake. Maana ya kwa utoaji wa Mungu. Neema pale ni grace, utoaji wa Mungu, charis, utoaji wa Mungu kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Neno ukombozi pale ni apolutrosis, ambayo ni kwa njia ya Yesu kulipa fidia, kutukomboa. Kwa fidia ya Yesu ndio iliyolipwa ikatukomboa sisi. Tulipokombolewa tukasema tumehesabiwa haki mbele zake. Powerful. Powerful. Mstari wa 25 anasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuachilia dhambi katika ustahimilifu wa Mungu, dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa. Akasema hivi, ili apate kuonyesha haki yake kwa wakati huu, ili awe mwenye haki Yesu na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa ni imani katika Yesu Kristo ni dhambi zinaachiliwa, unasamehewa, unahesabiwa haki, unakuwa msafi mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kufanya kosa lolote. Sio kwa sababu haukosei, ni kwa sababu una karama ya bure ya kutohesabiwa dhambi. Na hiyo ni tabia ya Mungu tangu zamani. Sababu kwenye Zaburi ya 130 mstari 3 na 4 anasemaje? Zaburi ya 30 mstari 3 na 4 tunazoea kuimba kwenye nyimbo. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwa lugha rahisi, ili Mungu atuhesabie haki, inabidi asituhesabie maovu. Na hiyo inapatikana ndani ya Yesu Kristo pekee. Kutohesabiwa maovu ni kwa imani katika Yesu Kristo. Sasa watu wengi hawajui. Huwezi ukahesabiwa haki na kuhesabiwa dhambi kwa wakati mmoja. You cannot be justified and be condemned at the same time. You cannot have both. Huwezi ukawa huru mtaani na ukawa gerezani kwa wakati huo huo. Huwezi ukawa mtumwa wa dhambi na ukawa huru katika Kristo. Huwezi ukawa raia wa mbinguni na raia wa jehanamu wakati huo huo. Huwezi ukawa mwana wa Mungu na mwana wa Ibilisi wakati huo huo. Huwezi kuwa umeoshwa na ukawa mchafu wakati huo huo.
Huwezi kuwa katika ufalme wa Mungu na kuwa ufalme wa shetani kwa wakati huo. Lazima uwe upande mmoja. We are justified freely because we are not condemned. That what Jesus has done. Kwa hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho ameandika kwenye Warumi, kwenye mstari wa Warumi 3:21 hadi 26. Ndio maana mstari 27, kwa sababu sio matendo, asemaje mstari 27? Ku wapi basi kujisifu? Huwezi kutoboa, huwezi kujisifia kitu ambacho umepewa bure. Kumefungiwa nje. Kwa sheria namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, kwa sheria ya imani. Kwa sheria ya imani inawaleta watu wote sawa. Mwenye aliyetenda kidogo, aliyetenda vingi, ambaye hajatenda kabisa, akimwamini Yesu Kristo, ufanane na Kornelio, ufanane na mwizi msalabani, ufanane na yule mwanamke, ukija ndani ya Yesu kiburi kinakata, wote tunahesabiwa haki kwa imani pekee. Ukimwamini Yesu Kristo, we are all become clean. Hiyo ndio kitu ambacho anasema hapo kwenye mstari wa 27. Kwenye Wagalatia, hapa tusome Warumi, alafu Warumi 6, alafu tuende Wagalatia nikuonyeshe kitu. Nenda mbele Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6 mstari wa 23. Paulo anasema kitu kingine cha nguvu kwa ajili ya kuhesabiwa haki. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Watu wengi wakisomaga huo mstari wanabaki na kipengele, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Yes, ndio maana Yesu akafa. Kwa nini? Mungu hakupotezea dhambi zetu, ilibidi mtu mwingine abebe. Kwa nikisimama mbele za Mungu nikasema mimi nimehesabiwa haki mbele za Mungu, mimi nimetakaswa, mimi sina dhambi mbele za Mungu, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu unaiangalia dhabihu ya Yesu Kristo. Ukiondoa tu macho yako kwenye dhabihu ya Yesu Kristo, ukishindwa kutazama tu Yesu Kristo, unakuwa kama mtu mwingine yeyote asiye na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo ni karama. Karama pale ametumia neno gift, maana yake ni zawadi. Kuna verse za Kiswahili inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali zawadi ya Mungu ni sisi kuwa na maisha ya milele katika Kristo Yesu. Ukienda Wagalatia pale, Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20 na 21. Mistari miwili tu hapa tutasoma. Galatia 2:20 na 21. Angalia kitu Paulo anaandika hapa. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Swala la msingi ni lini alisulubiwa pamoja na Kristo? Ina maana Paulo ufunuo alionao ni kwamba Yesu alipokuwa anasulubiwa ni mimi nilikuwa nasulubiwa. Inawezekanaje? Nitakupa fact utaelewa tu. Kwenye Wakorinto wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika Kristo. Okay. Yesu alipokuwa anakufa hakufa kama yeye, alikufa kama Paulo au mimi na wewe. Kwa hiyo adhabu aliyokuwa anaipata hakupata adhabu ya Yesu, alipata adhabu ya ulimwengu mzima. Kwa mimi nikitazama mateso ya Yesu, nikiangalia msalaba nasema mimi nimeshakufa kwa sababu yeye aliyekufa hakustahili kufa, ilikuwa nafasi yangu. Ngoja nikuwape mfano. Ni sawa na wewe leo unadaiwa milioni 20. Alafu unatakiwa ukapigwe vibao. Mtu anasema hivi, ukitaka nikusamee hiyo milioni 20, njoo nikupige vibao 10. Anaitwa yule mtu anaoshindanisha mashindano ya kunasa watu vibao. Ananyoosha mikono yake pale vizuri, anakunasa, wewe unadaiwa milioni 20. Ukaitwa, unaitwa nani? Petro. Ehe, unadaiwa milioni 20. Ndio. Tunataka kukusamehe, lakini lazima tukunase vibao 20. Alafu mtu rafiki yako anakuambia hivi, naomba niachie jina lako. Mimi nitasema naitwa Petro. Unaitwa Petro nani? Petro Molel. Okay, mimi naenda. Anaenda pale kwenye hilo jumba analodaiwa 120. Unaitwa nani? Naitwa Petro Molel. Wewe ndio unadaiwa milioni 20? Ndio. Akanaswa vibao 10. Akatoka pale amevimba uso, meno yametoka. Alafu kesho ukifuatwa na wale watu wakasema hivi, tunakudai milioni 20, anasema mbona nimelipa? Umelipa, lakini ni kwa neema.
Kwa sababu ilikuwa ni juu ya mwili wa mtu mwingine. That's what Jesus has done. Kwa hiyo tukisimama mbele za Mungu tunasema kwa habari ya dhambi zetu tumeshasulubiwa. Lini? Aliposulubiwa Yesu. Kwenye Waefeso hiyo, Wakorinto wa pili 5 kuanzia 18 pale anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake asiwahesabie makosa. Kwa ili ulimwengu usihesabie makosa, unatakiwa watazame kile alichokifanya Yesu. Yesu alikufa, aliteswa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. That's very important. Anasemaje Paulo? Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Maana yake nikitokea mbele za Mungu, nikionekana hivi, unasema wewe una dhambi, unasema hapana, Kristo anaishi ndani yangu na ameshakufa na amefufuka, ameshashinda. Anasema uhai nilionao sasa katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Akasemaje mstari wa 21? Sibatili neema ya Mungu. I do not frustrate the grace of God. Maana ikiwa haki hupatikana kwa sheria au kwa matendo, basi Kristo alikufa bure. Kama unahesabiwa haki kwa kujitahidi, basi msalaba ilikuwa ni kuuza nyago. Yesu alienda kuuza sura. Watoto wa mjini wanasema alipoteza muda. Habari njema ni kwamba hakupoteza muda. Alichukua nafasi yangu mimi na wewe, akafanyika mwenye dhambi, akateswa kama mwenye dhambi, ili mimi nichukue nafasi yake, nifanyike mwenye haki, nitembee kama mwenye haki mbele za Mungu, niliyetakaswa, niliyehesabiwa haki, innocent. Kwa Yesu alikuwa innocent, hakuwa na hatia, akahukumiwa kama mwenye hatia, ili mimi nisimame asiye na hatia mbele zake. This is very powerful. Akaitumikia adhabu yangu ili mimi nisiwe na adhabu. Ndio maana kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza anasema basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kinachofanya kusiwepo na hukumu ya adhabu, penalty of sin, ni kwa sababu wako ndani ya Kristo. What happened? Yesu alichukua nafasi yao na wao wakachukua nafasi ya Yesu walipoamini. Kwa wakiitwa watu wa kuhukumiwa, wenye haki hawaendi. Kuna wimbo fulani wanaimba, nikiitwa hukumuni rohoni nina amani. Mimi naimbaga hivi, sitaitwa hukumuni wala sina haja ya kuwa na mashaka. Kwa nini sitaitwa hukumuni? Kwa sababu Yesu amechukua hukumu yangu. This is very important. Ni very important. Hallelujah. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Tukijua hivyo, maana yake tutajua kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo kwa wema wake. Paulo kamwandikia Tito habari ile ile. Kamwandikia Tito kwenye Tito 3 mstari wa 4. Mstari wa 4 tutasoma. Lakini wema wake Mwokozi wetu na upendo Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Akasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Kwa sio kwa matendo, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 7 anasema tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini lake. Kwa tukihesabiwa haki kwa neema yake. Kwa sio kwa jitihada ya mwanadamu hata mmoja, hakuna mwanadamu atakayejisifu mbele zake. Ndicho ambacho andika kwenye Waefeso pia akiita wokovu. Kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9 anasemaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Actually haya maneno mawili neema na imani huwa vinafanya kazi pamoja. Sio neema peke yake pasipo imani na sio imani peke yake pasipo neema. Neema ni utoaji wa Mungu. Tumeokolewa kwa neema kwa kile alichokifanya Mungu, lakini lazima sisi tuamini kwa njia ya imani. Kwa neema ni mkono wa Mungu unaotoa, imani ni mkono wa Mungu unaopokea. Kwa neema ni kama Mungu kuleta mkate mezani wakati una njaa, imani ni kuchukua ule mkate na kuula. Ndio maana ijapokuwa Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini si ulimwengu wote umepokea neema yake, maana si ulimwengu wote ulioamini.
Ina maana pale ambapo natazama mauti ya Yesu, natazama kufa kwake kwa ajili yangu, ninapoweka imani yangu pale, maana yake nimeipokea neema yake. Nimeona kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na mimi nasema thank you Jesus, asante kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Hiyo ndo maana ya mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, kipawa au zawadi au utoaji wa Mungu. Anasemaje? Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa ikifika swala la wokovu, wanadamu wanatakiwa kunyanyua mikono juu. Hakuna atakayesema Mungu nastahili. Mtu mmoja aliwahi kusema, Billy Graham aliwahi kusema, aliulizwa swali, hivi siku ile ukienda ukakutana na Yesu, ukaambiwa unaingia mbinguni, alafu unaambiwa unafikiri kwa namna ulivyohubiri Injili, mamilioni ya watu wameokoka kwenye crusade zako, si unaingia mbinguni kwa tiketi hiyo kwa haraka sana? Alijibu kitu kimoja sana, akasema siku hiyo sitaingia kwa sababu nimehubiria watu mamilioni, sitaingia kwa sababu nimetenda mambo mema yote. Akasema nitaingia kwa sababu ya ile kazi aliyofanya Yesu. Akasema nitaokolewa sawa sawa na yule mwizi msalabani. Sasa yeye alitumia future, lakini ukweli ni kwamba wokovu ni sasa. Unaokolewa leo kwa kumwamini Yesu Kristo, inakuwa settled kuanzia sasa na hata milele. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya Yesu, si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kwa mtu aweze akasema, unajua bwana, hapa mimi nimeingia mbinguni kwa jitihada zangu sana, nimepambana, mbinguni sio lele mama. Mimi nawaambiaga watu wanaoambia watu wengine mbinguni sio lele mama, wao wenyewe hawataingia. Sababu hakuna mwanadamu yeyote atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Wagalatia 2 mstari wa 16. Anasema kabisa, mstari wa 16, Galatia 2. Akasema hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki, haonekani hana hatia mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Yesu Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Yote wanatoa kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Nimalize kwa Warumi 10. Warumi 10 mstari wa kwanza pale. Warumi 10 mstari wa kwanza. Paulo anasema kwa Wayahudi mambo haya. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao waokolewe, Wayahudi. Anasemaje? Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Hakuna watu wenye jitihada kwa Mungu kama Wayahudi, lakini si katika maarifa. Maana yake wamekosa maarifa sahihi. Kosa lao ni nini? Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Kwenye version nyingine anasema hivi, hawajui namna Mungu anavyowahesabia watu haki, na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa lugha rahisi, unaona Wayahudi wanaenda hekaluni, wanatoa zaka, wanatoa sadaka zingine, wanatoa kondoo, wanatoa sadaka za kusaidia yatima, wanaacha kutenda dhambi mbalimbali, wanaacha kuiba, wanaacha kusengenya, wanajitahidi kufanya vizuri, kushika vyote ambavyo ni torati ya Musa. Lakini anasema ikiwa hawajui ya kwamba Mungu hawahesabii haki watu kwa matendo ya sheria, watu hao wamepotea mchana. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe au haki inayotokana na matendo yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiwe ahesabiwe haki. Aaminie. Kila anayetazama kufa kwa Yesu na ufufuo wake anahesabiwa haki. Kwa ukisimama mbele za Mungu, tunajuaje kwamba wewe hautakuwa na hatia? Ni kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Umwamini Yesu, hata ujitahidi kutenda mema kiasi gani, wewe bado ni mwenye dhambi. Ukijitahidi kutenda mema kuliko Kornelio na umwamini Yesu, wewe bado ni mwenye dhambi. Matendo mema ni muhimu sana, lakini usipomwamini Yesu Kristo, matendo yako mema yanakuwa ni matendo mafu, ijapokuwa ni mema. Watu wengi wanafikiri matendo mafu ni matendo mabaya. Hapana, matendo mafu ni yale mambo mazuri unayofanya kwa nia ya kumshawishi Mungu, Kwa nia ya kumfanya Mungu akuhesabie haki, kwa nia ya kufanya Mungu akusamehe dhambi, kwa nia ya kufanya Mungu akutakase, kwa nia ya kufanya Mungu akupe kwa kujitahidi yale ambayo Yesu ametoa bure. Hayo ni matendo mafu, ni uchafu mbele za Mungu. Matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni uchafu. They are filth rags if we don't believe in Christ. Matendo mema ni muhimu. Paulo anasema, anaambia Tito, yanafaa kwa wanadamu, yanafaa kwa ndugu zetu, lakini huwezi kutumia matendo hayo kumwambia Mungu, angalia Bwana, Baba, nimetoa zaka, nimetoa sadaka, nimeenda uinjilisti, nimefanya wanafunzi, nimefanya hivi hivi, nimemsaidia yule mtumishi, nihesabie haki, nimesaidia watoto yatima, ninaingia mbinguni, au nahesabiwa haki, au naokolewa kwa sababu hiyo. Hiyo ni kuitukana kazi ya Yesu. Ngoja niseme jambo la msingi hapa tunamalizia. Yesu asingekuwa na haja ya kufa kwa kitu ambacho mwanadamu anaweza akafanya kwa jitihada zake mwenyewe. Rudia tena. Yesu hawezi kwenda msalabani kwa kitu ambacho tunaweza kununua kwa jitihada zetu mwenyewe. Kama jitihada zetu zinatosha, Yesu amepoteza. Paulo anasema sibatili neema ya Mungu. Ikiwa haki inapatikana kwa matendo, haki inapatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Ukweli ni kwamba hakuna kiwango cha matendo mema yatakayo kufanya uhesabiwe haki mbele za Mungu. Hakuna kiwango cha matendo mema ambaye atamfanya Mungu aseme sasa wewe umekuwa mwanangu kwa sababu umetenda vizuri sana. Kornelio asingekuwa na haja ya kuhubiriwa Injili. Wayahudi wengi walijitahidi kutenda matendo mema, wasingekuwa na haja ya kuhubiriwa Injili. Lakini unaona wanafuatwa Wayahudi wanaambiwa ondoleo la dhambi linapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Anasema kila amwaminie yeye anapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie anahesabiwa haki katika mambo yale ambayo hawezi kuhesabiwa haki katika Torati ya Musa au katika jitihada zake au kwa kuishika sheria. And that is the gospel. Tukishakosa hiyo, tumekosa kitu kikubwa sana. Tumekosa uelekeo wa Injili ni nini. Injili ni nini? Nimecheka sana juzi. Kuna watu kabisa wanasema kwa sababu kuna msichana amevaa suruali hataenda mbinguni. Tunafundisha kanisani kwetu, tunafundisha watu kuvaa vizuri, kuvaa decent, mavazi ya kujisitiri, mavazi ya heshima. Lakini kumwambia mdada kwa sababu amevaa suruali hataenda mbinguni ni sawa na kusema kuvaa sketi ndefu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Mbaya zaidi, unaweza ukavaa sketi ndefu mpaka miguu yako mpaka miguu hatujui rangi. Unaweza ukajifunika gubigubi tusione macho yako na miguu. Lakini usipomwamini Yesu ni kazi bure. Ufanye hivyo kwa nguvu, ufanye kidogo, kama umwamini Yesu, ndugu yangu, huko kujifunika bado hakutakusaidia. Ni vyema kujifunika, lakini imani katika Kristo ndio inayokufanya uhesabiwe haki, ndio ifanye upate ondoleo la dhambi. Bila hiyo hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa jitihada zake. Hili ni jambo la msingi sana ambao watu wengi wanachemka. Kwa hiyo ndio maana ya kuliitia jina la Bwana. Kwenye huku ambao tunasemaga wakati tunakiri wokovu mara nyingi. Tukienda kwenye 9 pale, 10:9, Warumi 10:9. Nataka kumalizia hapa. Warumi 10:9. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unamkiri nini? Neno kukiri pale ni neno linalomaanisha kukubaliana. Unakubaliana na ubwana wa Yesu Kristo. Yesu sio bwana shamba. Yesu sio bwana afisa, bwana nani? Yesu ni Bwana katika kuokoa. Ndio maana sehemu nyingine anamuita Bwana na Mwokozi au Bwana katika kuokoa. Anaokoaje? Kwa kutumia kufa na kufufuka kwake. Kumkiri maana yake ni kukubaliana na alichokifanya, ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Unaziamini nguvu za Mungu, ndio wokovu unapatikana pale. Wokovu haupatikani kwa kingine, lakini kukiri, kukubaliana, kuamini kile ambacho Yesu amefanya katika kufa na kufufuka kwake. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika au hataona haya. Akasema mstari wa 12, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa uwe Masai, uwe Myahudi, uwe Msukuma, uwe Mchaga, uwe Mzungu, uwe mweusi, ili uhesabiwe haki, ili usamehewe dhambi, unahitaji kitu kimoja tu, kumwamini Yesu Kristo. Hili ni jambo la msingi sana. There is no difference. Watu wengine wanaona Wayahudi wana free ticket ya kuokoka. Anasema hakuna Myahudi. Paulo Myahudi mwenyewe anasema hakuna Myahudi wala hakuna mataifa. Maana yeye ni tajiri kwa wote. Maana yake yeye amejitoa kwa ajili ya wote, amejisupply kwa ajili ya watu gani? Watu wote, mataifa na Wayahudi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba haki inapatikana kwa kuamini katika kazi ya Yesu Kristo. Haki inapatikana kwa kukiri katika kile ambacho amekifanya. Kwa Paulo kwenye Matendo ya Mitume amehubiri vizuri juu ya hiyo haki inayopatikana kwa imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona ya kwamba amejikita kusema mambo yale yale. Hakutaka kubadilisha kwa sababu anajua wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, ambao tumeona kwenye Matendo ya Mitume 13:38 na 39 ambayo tumeshasoma. Anasema basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, anaongea na Wayahudi wake wenzake, ya kuwa kwa huyo nahubiriwa msamaha wa dhambi. Kama Wayahudi wana free ticket, no need to preach to them. Hakuwa na haja ya kuhubiri kwao, lakini alianza kwanza wabarikiwe wao. Kwenye 3:26 tumesoma kwa kuanza kwanza kwenu awabarikie ninyi. Alafu akaenda 14 wakaendelea kuhubiri, 16, 17, 18, tunaweza kuenda mpaka 26. Kuna vitu ambavyo alikuwa anahubiri pale. Paulo hakuwa anahubiri kila kitu kwa habari ya Injili, japokuwa alikuwa na falsafa nyingi. Akizungumza mbele ya mfalme wa Agripa juu ya kukamatwa kwake, Paulo anajieleza mbele ya Agripa. Kwenye mstari wa 16 nataka tusome hayo kidogo. Anasema, lakini inuka usimame, maneno ya Yesu, kwa miguu yako, alipotokewa na Yesu, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke uwe mtumishi na shahidi wa mambo yale uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu. Kwa Paulo anaambiwa unapohubiri Injili unawageuza watu waiache giza. Injili ambayo tumekuonyesha namna walivyohubiri hapa, unawasaidia watu waelekee nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao ambao tumekuwa tukizungumza tangu Matendo ya Mitume 2, wapate msamaha wa dhambi zao. Mstari wa 22 kuna kitu anakisema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama leo hivi nikiwashuhudia wadogo na wakubwa, wala sisemi neno lingine. Paulo anasema mimi sina mafundisho maelfu, sisemi neno lingine ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Anatoa wapi? Manabii na Musa, Agano la Kale. Walisemaje? Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na kwa yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari ya nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa, watu wote, watu wa Yahudi na mataifa. Kwa anaonyesha kwamba Injili ni cross cutting, ni kwa ajili ya kila mtu, Wayahudi na mataifa. Na Injili inapatikana wapi? Kuhubiri yale ambayo Musa na manabii walihubiri, ya kwamba Kristo atateswa na atafufuka siku ya tatu, kisha atatangaza habari ya nuru. Kule juu tumeona habari ya nuru kwenye mstari wa 18 nini? Habari za nuru ni habari za ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi au kuhesabiwa haki. Kristo alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili atupe habari za nuru. Warumi 4:26, 25, Warumi 4:25, na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa kuhesabiwa haki ni habari ya nuru. Msamaha wa dhambi ni habari ya nuru. Kufutiwa dhambi ni habari ya nuru. Yale ambayo tumekuwa tukiyasoma pale ni habari ya nuru. Mtu ambaye haamini katika Injili ya Yesu Kristo yuko gizani, yuko katika utumwa wa shetani, yuko katika ufalme wa giza. Kwa hiyo nikwambie, kama hujamwamini Yesu Kristo, take this chance na kusema asante Yesu kwa sababu ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Maana kwa jitihada zangu mwenyewe nisingefanyika mwenye haki mbele zako. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo. Huo ndio ujumbe ulioko katika Musa, Zaburi na manabii. Kwa ujumbe wa Injili, ujumbe wa maandiko ni ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Ukombozi huo ndio tunaita ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi, kuepushwa na maovu, kubarikiwa au kuondolewa katika giza au kuhesabiwa haki. Umebarikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anafuatilia, tunaomba na kupokea kwamba ufahamu wake unazidi kujengwa. Asante kwa sababu ya wakati anaposikiliza akiwa na mahitaji yake, anataka kuona nguvu za Mungu zinamsaidia. Inaomba na kupokea kwamba anaona huo msaada wakati huu katika jina la Yesu. Lakini anaendelea kubaki katika kweli, kufuatilia na kujifunza kwa bidii, na mwisho wa siku anaimarika na kueleza wengine. Anasema, ninaelewa Biblia yangu vizuri, ninamuelewa Mungu, naelewa wokovu wake. Katika jina la Yesu. Amen. Bless you. See you next time. Tunaonana wakati mwingine. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video katika chaneli hii. Lakini pia kama ungependa kusikia mafundisho mengine mengi zaidi, tuna chaneli yetu ya Telegram. Ukiingia tu Telegram pale, tafuta Apostle Shemeji Melayeki, utapata chaneli yetu. Kuna mafundisho mengi sana yatakayo kujenga. Umebarikiwa sana.